Kitabu cha Wakolosai sura ya 3 tutasoma kuanzia ule mstari wa 7. Wakolosai sura ya 3 mstari ule wa 7 utasoma mpaka mwisho wa 11, lakini tutaendelea hapo. Hakuna msomaji? Okay, nitasoma. Biblia inasema katika Wakolosai 3 na mstari wa 7, Biblia inasema hivi: katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani, mlipoishi katika hayo, lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano, matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, wala Myahudi kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni Kristo yote na katika yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hakika wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Baba, tazama siku njema ambayo Mungu umeibariki ndani ya macho yetu na mioyo yetu. Siku ya leo Bwana, tuko hemani mwako Baba, tunaenda kujifunza neno lako zuri ambalo Bwana umekusudia juu ya watumwa wako. Baba, tazama watumwa hao wako tayari waenda kusikiliza neno lako. Achilia uwepo wako Roho Mtakatifu ndani ya roho zao, masikio yao ya rohoni Mungu yakafunguke, ukishe Jehova Mfalme. Nami mtumwa wako nimesimama mahali hapa Bwana. Baba, nitumie kama jina la Yesu. Wewe ni Mungu, kadhihirishe Baba uwepo wako katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Haleluya. Haleluya. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani. Hey, mtu aliokoka aweje? Aishi vipi? Aishi vipi aliokoka? Tumesikia kila mmoja ametoa anavyojua pointi zake, amezungumza mtu aliyeokoka awe vipi. Kuna pointi moja mtumishi wa Bwana amesema hapa, amesema kama wewe unakiri Mungu ni mmoja, lakini na mashetani nao wanakiri Mungu ni mmoja, utofauti wa yule shetani na wewe uko vipi? Unatofautiana vipi? Haleluya. Kama leo tuko ndani ya kanisa, tukitoka tunafanana na watu walioko nje ambao hawajaingia ndani ya kanisa. Kuna tofauti gani hapo aliyokoka na asiyeokoka? Matendo yetu yako vile vile, mtu wa duniani na mtu ambaye yuko rohoni yanafanana leo. Tumejifunza mambo mengi kwa wazee wetu zamani. Tumeona kipindi cha wazee wetu wa kina Moses Noah. Haleluya. Mtu akiingia ndani ya kanisa aliyeokoka anakutana na uwepo wa Bwana, kwa sababu ameokoka, Roho Mtakatifu anaanza kushuka ndani mwake. Roho ya kusikiliza neno inasimama, roho ya kumwabudu inaingia ndani mwake. Lakini leo haipo. Mtu akiingia humo hajaokoka na umeokoka, hakuna tofauti. Matendo unayoishi kule mtaani, matusi. Umesoma, umesikiliza kwanza neno lilivyosema, matusi humo mwetu. Naomba uwepo.
Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani, mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Ishia hapo. Haleluya. Mtu aliyempokea Kristo akaokoka ndani ya moyo wake, Biblia inasema amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamekwisha, tazama yamekuwa mapya. Lakini maisha tunayoishi ya wokovu sio hayo. Nazungumza na yaona, nazungumza, tunaishi nayo hayo mtaani. Mtu anakuja kanisani siku ya ibada ndo anatengeneza unyenyekevu wa kuumbaumba. Anakuja ndani ya kanisa anakuwa mpole, msikivu, katulia. Lakini akitoka ndani ya kanisa, akifika mtaani mwake, hautaamini kama huyu ametoka El Shaddai. Anapigiwa simu, uko kwenye daladala, fulani uko wapi? Anakwambia bado sijatoka. Yuko kwenye daladala au yupo hajatoka, anasema niko njiani. Mtu aliyeokoka huyo, mfano tu nimetoa watumishi wa Mungu. Hayo yapo hayapo, yapo hayapo, aliokoka. Roho ya hasira ndani ya mtu aliyeokoka, Biblia imezungumza, yawekeni mbali, kwa sababu zamani mlitembea katika hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Zamani mlitembea katika hayo, matusi vinywani mwenu, kusengenya kumekuwa, uongo umejaa. Yaani wewe kuongopa ni kitu cha kawaida, lakini ukimpokea Yesu maana yake hakuna tena uongo wa hapa na pale. Lakini leo tuko ndani ya kanisa, uongo unatembea ndani ya kanisa, uongo unatembea ndani ya kanisa, uzinzi unatembea ndani ya kanisa. Haleluya. Hivi mimi kipindi naokoka, sijali. Kipindi naokoka, sisi tuliotoka duniani tunasema tumetoka mataifa. Kwanza najua mtu aliyeokoka hawezi kufanya baya lolote kumkosea Mungu. Yaani naamini hilo. Yaani nikisikia kusema eti mwinjilisti ameanguka dhambini, najiuliza huyu ni mwinjilisti wa kanisa au ni mwinjilisti wa wapi? Sasa huyo ni mwinjilisti, mchungaji ameanguka dhambini na mshirika wake. Mungu atusaidie. Ili kutoka kwenye kuokoka, kuwa na Mungu amekubariki, amekupa karama, amekupa utumishi, hata mpaka mchungaji. Hujui aliyeokoka anaishi vipi, hujui aliyeokoka yukoje. Mungu atusaidie. Haleluya, haleluya. Mimi naokoka, mimi najua mtu kusema uongo ni dhambi, uzinzi, sijui uasherati ni dhambi kabisa, sijui Matusi. Roho wa Bwana yupo anasikia uchungu mtu anapotukana. Je, wewe uliokoka utakuwa na nguvu gani kutukana? Mtu aliyeokoka ana fitina. Yeye anamfitinisha mtu asipate, anamfitinisha mtu asifanikiwe, anaweka ubaya, ubaya kabisa wa mtu. Tena mbaya kabisa ni mtu wa kanisani mwake. Yule fulani. Tumesoma Biblia imesema hapo, na tutaona maandiko mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mtu ana husuda, ana hasira na mtu wa Mungu, ana hasira na mshirika mwenzie, ana hasira kwa sababu ameruhusiwa au kafanya si kitu gani. Lakini ase mtu ameokoka, tuishije tuliookoka? Kama shetani anasema Mungu ni mmoja na wewe unasema ni Mungu ni mmoja na una hasira kama shetani au ni mtu ambaye anamwabudu shetani, kuna utofauti gani? Mungu atusaidie. Nazungumza hili somo muda mrefu. Mungu alikuwa anapiga kelele, anasema, ananiambia hebu tazama watu wameokoka, hebu angalia kweli mtu ameokoka yuko hivi. Najiuliza mimi, naanza kujiuliza mimi mwenendo wangu, je, nimeokoka? Naangalia kanisa, naangalia watumishi wa Mungu, tunakutana nao makazini, anakwambia mimi nimeokoka kanisani kwa fulani, anataja jina kubwa sana la mtumishi wa Mungu, lakini mambo yake anayoyafanya yaani Mungu atusaidie. Na leo tumefika mpaka kufika kwenye, ukitembea pale mjini Kariakoo au mjini sehemu yoyote unakuta, au sehemu zote unakuta watumishi wa Mungu wanahubiri injili mtaani. Nataka nizungumze na nyinyi wahubiri mtaani na nyinyi mnahubiri mtaani. Imekuwa mtu anayehubiri unatambua tu kabisa huyu anapohubiri huyu ameokoka, huyu anapohubiri huyu anatoka kanisa fulani. Yaani imefika mpaka kipindi tunatambua mtu katoka kanisa gani kwa sababu ya menendo ya wokovu. Je, huyu kaokoka kweli? Neno la Mungu analitamka kweli? Anazungumza siri za Mungu kweli? Watu waokoke kweli? Au anatengeneza mazingira ya fedha? Mungu atusaidie. Mtumishi wa Mungu dada hapa akasema, kama umeokoka okokeni kweli. Kama umeokoka okoka kweli. Usije ukaanza kuigiza. Ukaingia ndani ya kanisa hapa, ukatoa sadaka zako za kutosha, ukaonekana wewe kweli umeokoka, lakini matendo yako sie. Nakwambia ufalme wa Mungu utausikia. Utausikia. Kama umeamua kuokoka, okoka kweli. Umeamua mimi nimempokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wangu. Dhambi hii haiwezi ukaniingia. Dhambi hii siwezi nikaitenda. Siwezi, haijalishi hauonekani. Tatizo ndio hivyo. Tunaonekana eti hatuonekani. Hanioni mzee wa kanisa, hanioni shemasi, hanioni mshirika, niko mbali. Nani anayetambua? Na Jumapili nilikuwa kanisani. Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hebu tuongezee andiko moja hapo. Fungua kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ile ya 4 na mstari wa 20 hadi 20. Waefeso.
Tasoma.
Amen.
Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo.
Mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe upya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Mpaka 25.
Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha wenzake.
Amen. Kale. Uvueni utu wa kale. Maana ya kuokoka, umetoka katika dimbwi la dhambi ambako ulitembea katika maisha ya anasa. Ulitamani mambo ya anasa, ulitamani vitu vya ajabu ambavyo haviko sawa na Mungu, lakini leo umempokea Bwana kuwa Bwana na Mwokozi wako. Maana yake anasema tumeuvua utu wa kale na uvaa utu sasa ulioumbwa na Bwana. Tunauvua, maana yake sasa tutembee katika utakatifu wa Bwana. Mtumishi mmoja akasema pale, ukiokoka umeokoka, tuishi katika utakatifu. Mimi nimeokoka, niishi katika utakatifu, nitembee katika utakatifu, niishi matendo ya utakatifu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Watumishi wa Mungu, tunazungumza masomo haya tunayahubiri, mengine masomo haya ni magumu. Unafikiri mtu kumwambia aache dhambi ni kitu ambacho ni kizito? Na nyakati za sasa ziko tofauti na hofu ambao watu walikuwa wakiokoka zamani. Mtu akiokoka anabadilika. Leo zimekuwa ni sanaa na mifano, au imekuwa ni vitendo vya kawaida. Mbona fulani ameokoka, anaenda kanisani, lakini mambo yake anafanya haya. Mbona fulani ametenda mambo haya? Lini niwe mimi tu? Watu wanaingia ndani ya kanisa, wanamlilia Mungu moyoni mwao, lakini hawako mbali kabisa na Bwana. Wamesema wameokoka, lakini matendo yao hayako salama. Umeokoka, unaishi maisha gani ya wokovu? Umeendekeza dhambi, umeendekeza uzinzi, umeendekeza nini ambacho kinakukabili? Mungu atusaidie. Mama mmoja nikamhubiria Injili pale Star. Mama mmoja alikuwa Mkristo, akaolewa na baba na wenzetu hawa, akafanywa mke wa pili kwa sababu ya maisha. Nimeenda kumhubiria, akasema mimi mwenyewe nilikuwa Mkristo. Sasa bahati mbaya ameolewa mke wa pili na akabadilisha imani. Baada ya muda kidogo, yule baba akafariki. Alivyofariki, kipindi naenda kumhubiria sasa, kipindi hicho ndo yule mume wake amefariki, lakini sasa anaishi, anafanya biashara zake yule mama, lakini sio biashara tu anazozifanya, biashara zake ndogo ndogo. Alikuwa tayari kashapata bwana mwingine, kama ni mmoja au wawili watatu, wanaomsaidia maisha. Nimempelekea neno la Mungu, anasema mimi niko tayari kuokoka, lakini unataka Nisaidie mambo mawili au moja. Najua nikiokoka sitakiwi kutenda dhambi, sitakiwi kutenda dhambi kabisa. Lakini je, nitaishi vipi na mimi na mtu nawategemea watu wanaonisaidia? Mungu atusaidie. Umeona swali lake, nikiokoka nitaishi maisha gani? Kwa sababu nikiokoka natakiwa nisitende dhambi. Lakini sasa ni vipi? Kwa sababu nitatenda dhambi kwa sababu na watu wananiwezesha maisha. Maana yake ana watu wanaomwezesha maisha, wanaomsaidia maisha. Akiachana na hao watu ataishi maisha gani? Haleluya. Kuna kitu nikagundua, nikasema kweli watu wa mataifa wanajua nini maana ya wokovu. Mtu yuko ndani ya kanisa anasema anajua nini maana ya wokovu, aishi vipi maisha ya wokovu, anaona anayajua, kumbe hajui, kwa sababu anaingia na matendo machafu. Mama yule nikamwambia, ukishaokoka Yesu anaweza au Yesu atakuwa mume wako. Kwa kile unachokitegemea utaishi. Mungu anaweza kabariki hii biashara ukapata wateja au akainua biashara ikawa kubwa, ukajikuta ukawa ni mtu mwenye fedha, sio mtu wa kutegemea mtu. Nikajaribu kumwambia hivyo, akasema sawa, mtumishi wa Mungu, umesema vema, inawezekana. Nikamwambia wewe ukiamini tu Mungu anaweza kufanya kitu kikubwa kwako. Akaniambia nimesikia, acha nitafakari. Nikamwacha yule mama. Nikagundua kitu kimoja, watu wanatambua mtu aliyokoka aishi maisha gani. Unaingia ndani ya kanisa, umeenda kwenu huko, wamekwambia mnaenda mjini ovyo ovyo, japokuwa mmeokoka, subiri tukutemee hata maneno. Sisi tumeishi najua, tumeishi wengine wakienda vijijini wanarudia yale yale, wanafanya matambiko, wanafanya vitu vyao na kanisani wameingia, wanasema niko mbali, acha nipeleke kwa mganga yule, biashara yangu haiendi. Aliyeokoka anaenda kusomewa nyota, akirudi yuko kanisani. Wewe humjui Yesu. Mtu anafanya vitu ndani ya kanisa, anafanya kitu ambacho nataka nizungumze. Nakaa sana hapo, Roho Mtakatifu, yaani kuna kitu nataka kuitengeneza. Nikwambie kitu. Kwa nini leo zile ibada zilikuwa tukiingia tu ndani ya kanisa, unakuta yule anabubujika, yule anabubujika, yule anabubujika, huyu anabubujika, yule anabubujika. Wakati kuabudu pale inaingia wakati wa kuabudu, watu wanabubujika zaidi ya kanisa zima. Roho wa Bwana unajidhihirisha, Roho wa Bwana yuko ndani ya kanisa, lakini leo haipo. Maana yake nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somee Wagalatia sura ya 5. Wagalatia 5 na mstari ule wa 10 na mstari wa 18.
Basi nasema, enendeni kwa Roho, Wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndivyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Amen. Si hiyo hawataulisi ufalme wa Mungu. Anasema nawaambia mapema. Basi niseme enendeni kwa Roho. Enendeni kwa Roho. Mtu anayetembea katika Roho hawezi kutimiza tamaa za mwili hata siku moja. Maisha yako yako rohoni. Uko kazini, uko rohoni. Uko nyumbani, uko rohoni. Kila unapofanya uko rohoni. Hakuna tamaa ya mwili itakayokusumbua wewe hata siku moja. Manake mtakuwa rohoni na mtatembea katika roho. Biblia inasema enendeni kwa roho, hamtazitimiza tamaa za mwili. Enendeni kwa roho. Tukienda kwa roho hakuna mambo machafu kama hayo. Biblia imesema mtu atendaye mambo kama hayo, nawaambia mapema kabisa, hakuna atakayeurithi ufalme wa Mungu. Usijidanganye wewe unaingia ndani ya El Shaddai. Mambo yako yametajwa hapo. Wewe ni mwongo, ni mzushi, wewe ni mlafi, wewe ni mfitishi, wewe ni mwasherati, mzinzi, wewe ni kila kitu. Usahau, utawasindikiza wakina Mama Sifa wameingia ndani ya ufalme wa Mungu, na wewe utawasindikiza. Lakini Biblia inasema mwenende katika Roho. Ndani ya Roho utaona bubujiko la Bwana ndani mwako. Utaingia ndani ya kanisa, Roho Mtakatifu atakwambia hakika umeingia kwenye uwepo wa Bwana, ataungana na wewe. Utakaa utamwangalia mtu pale, utamwona yuko kwenye uwepo, anasikiliza Sunday school, anasikiliza neno la Mungu, atamwona yuko kwenye uwepo, na wewe utaungana kwenye uwepo. Leo imekwisha hiyo kabisa. Mtu anaingia ndani ya kanisa, anakaa kwenye kiti, anajiona Ukiangalia huko unaona mtu mwingine ananena kwa sirisiri, yakasika, ananena kwa lugha kwa sirisiri. Najiuliza hawa wako vipi? Na mimi Bwana niko hivi, inabidi na mimi nifunge funge, nijifanye niko busy na Biblia. Kumbe Roho wa Bwana ananitengeneza, ananiambia kumbe unahitaji kuwa rohani, unahitaji kuwa rohani, unahitaji kuwa rohani. Ukigeuka huko unamwona mwenzako uko na Roho wa Bwana, lakini leo tunashangaa ukiingia hii na mshangaa mwenzio, yaani kawaida, yaani kawaida ya mwanadamu, kawaida ya mwanadamu, kwa sababu matendo yake huko nje ni matendo ya ovyo. Akiingia ndani ya kanisa, Roho wa Bwana ataingia? Hayupo. Anakuja tu yuko njiani, kapigiwa simu na rafiki yake, anamwambia kwamba anashindwa hata kumwambia naenda kanisani, anaenda sehemu fulani, baadaye nitakutafuta. Bado anaendelea kusema naenda kanisani. Je, Roho wa Bwana ataingia huyu? Hawezi kuingia, hawezi kuingia. Mtu aliyeokoka akiingia ndani ya kanisa, hakika unaona Roho wa Bwana anashangalize, unamwona hata uso wake unabadilika, unajua kabisa yuko kanisani. Hashangai mtu kumwona ananena kwa lugha, lakini leo tunashangaa mtu akinena kwa lugha, unamshangaa ya hivi ananenaje kwa lugha huyu? Wakati unatakiwa uwe na kiu, uwe na kiu ya kunena kwa lugha. Unasema na mimi nataka niwe kama huyo, na mimi nataka ninene kwa lugha. Unamwalika Bwana ndani mwako, unasema na mimi nataka ninene kwa lugha. Kwa nini fulani ananena? Kwa nini Roho wa Bwana yuko naye? Kwa nini mimi siko naye? Utaona nguvu ya Mungu inashuka kwako, hakika utaona nguvu ya Bwana inakutengeneza. Unazama ndani ya Roho, unakuwa rohoni, unaenenda katika Roho. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Lazima tubadilike, watumishi wa Bwana. Haiwezekani maisha tunayoenenda. Kwa nini tuanze kusema zamani nilikuwa nanena kwa lugha? Sio zamani, nguvu ya Mungu ilikuwepo. Why? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini isiwe leo? Kwa nini isiwe leo? Kwa nini isiwe? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tumtafuti Mungu. Kusoma Biblia hakuna. Maombi tu tunapangiwa maombi tu, maombi ya kanisa. Watu hawaombi. Siku ya kwanza, siku ya pili tunaendelea, watu wa kimya. Kusoma Biblia kumeisha. Kumeisha kusoma Biblia. Amejitahidi kusoma sana, amesoma labda kurasa moja. Mimi nimejifunza kitu kimoja, kumtafuta Mungu. Na Mungu namwogopa sana macho kulia. Ndio maana nimemng'ang'ania Mungu. Nisingejua siri ya Mungu na nguvu ya Mungu, ningekuwa nishatoka kwenye wokovu. Na nisingeishi kiwokovu, nisingeishi. Lakini Mungu nimemthibitisha. Nimemtafuta Mungu nikamwona Mungu. Ukiamua kusoma Biblia na kumtafakari Bwana, kuna nguvu ya Mungu huwa inaingia ndani. Unajishangaa, yaani hata andiko ulikuwa hulielewi, unashangaa unalielewa. Kwa sababu gani? Nimeshawahi kujiuliza, hivi kwa nini? Kumbe ukiwa unamtafakari Bwana, ukiwa unamwaza Mungu, ukiwa unasoma Biblia, ikiwa maneno ya Mungu yanakuwa wingi kwa wingi ndani mwako, lazima uone kuna kabadiliko kidogo kidogo kidogo, unashangaa. Tulikuwa tumesoma pamoja watumishi wa Mungu, tunaulizana kwa nini Biblia haijasema usivute sigara na watu waliokoka eti wasivute sigara. Hebu jiulize, ushawahi kujiuliza? Kumbe mtu Unatembea katika mwili wa Bwana, lazima ya kale yakae mbali, kwa sababu Roho uzima yuko ndani mwako. Utabadilika tu, lakini ukiishi kwa kutengeneza maigizo hawezi kubadilika. Utasikia watu wananena kwa lugha, utasikia watu wanahubiri, utasikia watu wako vizuri na Mungu, lakini wewe utabaki pale pale, kwa sababu hutaki kubadilika, hutaki kuenenda, hutaki kutembea katika Roho, hutaki ongozwe na Roho wa Bwana. Lazima uongozwe na Roho wa Bwana ili uone ufalme wa Bwana aliye hai. Haleluya! Basi hebu tuangalie andiko jingine, yako maandiko mengi. Fungua kitabu kile, fungua kitabu cha Wagalatia, Wagalatia sura ile ya kwanza mstari wa 13.
Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba niliudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi waliohirimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nalikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski.
Amen. Ya Paulo. Paulo anasema mlijua mwenendo wangu zamani, nililiudhi kanisa, nilifanya matendo, nilijitahidi kufanya kama mapokeo ya wazazi au ya wazee wetu, lakini amebadilika. Anasema si kufanya shauri na mtu mwenye mwili, lakini na Bwana. Mwana vitu hivi inawezekana kweli tulitembea katika maisha hayo na sisi tulifanya vitu vya ajabu, tulitenda dhambi, tulifanya vitu vya ajabu, lakini leo Mungu ametubadilisha, ametufanya wengine wapya,
Ametufanya
kabisa kabisa watakatifu. Biblia inasema
alinitenga.
tangu tumboni mwa mama yangu. Wewe ulitengwa tangu tumboni mwa mama yako, utakuwa mtakatifu japokuwa ulitembea katika haki, uliuzi watakatifu, ulitenda dhambi mbalimbali, lakini leo Yesu kakuosha, kakupa wokovu, si kwa matendo yako wala si kwa akili zako, lakini Mungu aliamua kukuchagua wewe tangu tumboni mwa mama yako, akakupa neema ya wokovu, ukaingia ndani ya kanisa, lakini bado una vitu si vya kawaida. Yesu anashangaa sana, Sawa. Yesu anakushangaza. Wewe unaona umejificha, unaona uko sawa, anakushangaza. Wewe ulitengwa tumboni mwa mama yako, Bwana akakupa neema. Kuna watu wanatamani kuokoka leo. Nimekutana na mlevi mmoja anasema, ya tamani niwe mtumishi wa Mungu niache pombe, lakini nitaachaje? Yaani anatamani mlevi. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri neema uliyopewa ukafikiri na wote wamepewa neema hiyo. Yesu anasema, Baba ulionipa ninao hawatapotea. Yaani wewe uliye Yesu amepewa Yesu. Yaani Yesu amepewa akuongoze wewe, akulinde. Lakini sasa anakushangaa na tendo lako, anakushangaa unapoingiza, anakushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tubadilike watumishi wa Mungu. Kama tumeamua kumfuata Yesu, tumfuate Yesu. Acha kelele za mitume na manabii ambaye leo watumishi wa Mungu ndo wanachotaka kukisikia. Wanataka kusikia habari za maisha yao, habari za maisha mazuri, habari za kufanikiwa, lakini ufalme wa Mungu hawatauona. Wanaambiwa tu, wewe, wewe, wewe utafunguliwa. Ndiyo utafunguliwa, lakini unafunguliwa utaratibu. Kama ni Mungu, Mungu utaratibu atakufungua kwa utaratibu wake. Tubadilike, tumtafute Bwana aliye hai. Matendo yetu tuachane nayo mabaya, tuingie ndani tukiwa na kiu ya kumwona Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu nisome kitabu kile cha Wafilipi sura ya fungua kitabu cha Wakorintho, Korinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 na mstari wa 9.
Amen.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wala walevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Amen. Amen. Mlitakaswa. I say, umetakaswa na Mungu, umeingia ukatakasika, ukatakaswa, ulioshwa, leo uko ndani ukiwa mtakatifu. Haleluya. Anazungumza Paulo, anasema hamjui kama mlevi, mwivi, nani hawataurithi ufalme wa Mungu. Biblia inasema msidanganyike, msije mkadanganyika. Asikudanganye mtu ukasema mimi nitaingia katika ufalme wa Mungu alafu unafanya mambo yako. Never. Mungu amesema, amesema. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Msidanganyike. Kama umempokea Bwana, wewe Wewe amezungumza na wewe leo, mwenendo wako umeendelea kutimiza tamaa za mwili, unatimiza tamaa za mwili, bali haujaenenda katika Roho. Leo Mungu amesema na wewe, hebu tafakari, fikiria, wewe uliyetakaswa, uliooshwa kwa damu. Yesu anakuangalia tu, unafanya matendo ya ajabu, halafu natazamia kuona ufalme wa Mungu. Bwana amezungumza, msidanganyike. Watu ambao hata uona ufalme wa Mungu wanaotenda matendo kama haya. Mungu amesema na wewe leo. Hebu imba wimbo wa kuabudu kiufupi. Watu wanaendelea kumtafakari Mungu. Fikiria wapi ulipopotea, wapi unakosea, mtumishi wa Mungu. Ulimpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wako, lakini umejikwaa wapi? Mungu ameondoka kwako, huneni hata kwa lugha sasa. Mungu amekuacha, amesema umefarakana naye, na yeye amekaa mbali na wewe. Anasema hamwezi kufanya kitu chochote.
Toka kwa jina la Yesu, toka kabisa kwa moto, toka kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana anasimama na kata, kata, kata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Mwana Kondoo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Riakaseka, riakaseka, toweka kwa jina la Yesu. Na achilia moto, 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 na achilia moto. Toka, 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 ondoka, ondoka, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, kauka, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nakupiga dawa, nakupiga dawa, nakupiga dawa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ondoka, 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 beba vitu vyako, toweka kwa moto, toweka kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo. Nakupiga dawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toweka, toweka, toka, toweka, toweka, toka. Namwachilia huru, binti wako baki huru kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Namtakasa, namuosha, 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 namuosha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Riakasika, riakasika, riakasika. Tunakata, tunakata, tunakata kila madhabahu ya giza, tunayang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yakatoweke. Leo kuna nafasi, Bwana anashuka, tunakata kila madhabahu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Hayatoweka, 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 hayatoweka. Ondoka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Na achilia moto, na achilia moto katika lao, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Na achilia kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kata, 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 kwa jina la Yesu, jina la Yesu. Naachilia damu ya Yesu juu ya mama huyu. Yesu kamwokoe, gusa maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu, achilia nguvu zako Baba. Wewe ni Mungu uliye hai. Tazama Bwana huyu binti huyu katika madhabahu yako, gusa kwa jina la Yesu, ponya roho yake Bwana, akaenende katika roho, akatimiza mapenzi yako Mungu. Tunaondosha roho ya giza kwa jina la Yesu. Kila roho iliyosimama ndani mwake tunaibatilisha kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, simama juu ya binti huyu na mwosha na kumtakasa katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu Kristo. Oh, Yesu Kristo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi nimkaribishe katibu aje amalizie kipindi kinavyoendelea. Neno letu limeisha hapo. Jitunze mwana wa Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe.